Mtazamaji wa TBC1, nyuma yangu ni maandamano kwa ajili ya adhimisho la sadaka hii ya misa takatifu ambayo inaadhimishwa katika eneo hili la Msalaba, Jimbo Katoliki la Geita. Kama ambavyo unashuhudia ni watumishi ambao wameshikilia chetezo pamoja na msalaba wakituongoza katika maadhimisho haya ya sadaka hii ya misa takatifu kwa leo. Basi moja kwa moja nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tuweze kushiriki sadaka hii ya misa takatifu kutoka katika jimbo hili Katoliki la Geita, eneo hili la Msalabani. Naitwa Godfrey Joseph Mahonde. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Naomba tuketi.
Tunaombeni sasa tuendelee kuwakumbuka na kuwaombea hawa wamisionari wa kwanza waliotuletea habari hii njema, nasi pia tukitafakari mito yetu na kuwa wainjilishaji wazuri wa neno la Bwana. Nimwalike sasa Baba Askofu aendelee kutuongoza katika ibada hii ya misa takatifu, na sisi tukijiweka katika mazingira mazuri ya kusali vizuri, tupate faida iliyotuleta ya kiroho katika maisha yetu kama wamisionari. Baba Askofu, karibu sana.
Tumetolea ushuhuda mkubwa hapo jana na leo. Tuendelee bado kumwelekea Mwenyezi Mungu wa huruma, tukiendelea kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
E Bwana Mungu wetu, unatumia mapadri kuwaongoza watu wako. Wasaidie wasichoke kukutumikia, ili waweze kukutukuza katika Kristo kwa njia ya huduma na mwenendo wao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amin.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Neno la Bwana.
Amemwambia Bwana wangu, keti upande wa kulia mpaka niwafanye adui zako kama kibao cha miguu yako. Kiitikio. Mungu ataeneza enzi yako toka Sioni kwa fimbo ya nguvu. Wewe ni kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Kiitikio. Yeye siku hizo za mwili wake alimtokea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kiitikio. Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Kiitikio.
Ndio wewe unasoma. Kusoma kwa Waebrania, kama ilivyoandikwa Paulo hapa mpaka hapa karibu.
Somo la Waebrania 5 sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Maana kila kuhani mkuu aliyeitwa kwa kati wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiomjua na wenye kulia kwa kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafasi yake mwenyewe kutoka dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu aitwaye mwenyewe heshima hii, ili yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana.
Tusimame.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia wakastajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, mimi baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Wakashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha kama familia ya Mungu ya jimbo la Geita kumbukumbu ya miaka 100 ya kuwa na mapadre wazalendo wa kwanza wa Tanzania. Katika adhimisho hilo tunayo sababu kubwa sisi kama wanageita kumshukuru Mungu, kama ambavyo tumekuwa tukitafakari kwa muda mrefu kuhusiana na mapadri hawa wanne. Shukrani yetu ya kwanza inakuja kwa sababu ni Watanzania wenzetu, wazawa wa nchi ya Tanzania. Lakini unapoendelea kunyambua zaidi, unakuta sababu ya shukurani kwetu sisi inaanza kuchukua sura nyingine. Mapadri hawa wote wanne wamezaliwa katika kanda yetu hii ya Ziwa. Inaongeza sababu ya kukaa na kumshukuru Mungu pamoja na taifa la Mungu ambalo halifungwi na furaha ya Tanzania peke yake. Ni sehemu ya mapadre wa ulimwengu, ni sehemu ya mapadri wa kanisa Katoliki. Pamoja na kwamba jimbo letu liko katika kanda hii ya Ziwa, bado tena kwa undani zaidi tunakutana na sababu nyingine zaidi sisi watu wa Geita, kwamba mmoja kati ya hawa wanne ni mzaliwa katika moja ya parokia zetu, parokia ya Kome, wakati huo ikiwa jimbo la Mwanza na leo hii ikiwa ndani ya jimbo la Geita, kwamba sisi tunaenzi na kumheshimu Padre Angelo Mwilabure kwa namna vile vile ya pekee kidogo. Ni mzaliwa wa jimbo letu leo. Pamoja na hayo, adhimisho hili la miaka 100 linatuvuta kama taifa la Mungu kuingia katika tafakari nzima ya fumbo la Mungu, na hasa Mungu anayeendelea kumpenda, kumtafuta na kujifunua kwa binadamu. Katika somo letu la kwanza, Tumesikia jitihada hiyo ya Mungu kupitia kwa Abrahamu babu yetu wa imani, akianzisha safari hiyo ya kutaka kumkomboa mwanadamu kupitia kwa mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu anapofikia katika hilo ni kama hana mjadala. Abrahamu anaambiwa toka, hakuambiwa ninakuomba, hakuambiwa fikiria, aliambiwa toka. Na kwa vile toka hiyo si yake Abrahamu, Abrahamu alitoka yeye, alitoka yeye kama binadamu, lakini anakwenda katika safari inayopangwa na Mungu, kwa sababu hata nchi aliyokuwa akiendea bado aliambiwa nitakuonyesha. Alitoka kama binadamu, na ndio maana tunasikia akakusanya kusanya kidogo vilivyo vyake. Ambiwa akamchukua na mkewe Sara na ndugu yake Lutu, wakamsindikiza. Walikuwa naye, lakini muda fulani ambapo Abrahamu alipaswa kujibu yale mapenzi ya Mungu, hawakuwa wa msaada sana. Walikuwa ni sehemu ya wito wake, walikuwa ni sehemu ya maisha yake. Muda fulani walitaka kuonekana hata kuwa kikwazo cha wito huo. Mtengano unaojitokeza baada ya kuona uzuri wa ardhi iliyokuwa mbele yao unadhihirisha hilo. Na kwa vile Abrahamu basi kwa unyenyekevu alijibu ile toka ya kimungu. Kiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo, anamwambia ndugu yake, chagua wapi unakotaka uende. Chagua. Si tu pengine katika kutoweka na kuendeleza chuki iliyoanza kujitokeza kati ya watumishi wao na watu wao, lakini vile vile ni siri ya kimungu kwamba hilo lisiwe kikwazo cha ile toka. Na inapofika wakati wa kusema chagua, wasio sehemu ya wito huo huchagua kweli, na mara nyingine huchagua yaliyonona. Akachagua sehemu ya ardhi iliyo nzuri zaidi, na Abrahamu akachukua iliyobaki. Hii ndiyo siri ya wito wa Mungu. Leo baada ya miaka 100 tunakaa na kutafakari siri ya ushujaa wao. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, Akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
E Mungu Mwenyezi, Jimbo Katoliki la Geita, tunakushukuru kutuwezesha kufanya hija ya kijimbo kwa idadi kubwa ya waamini, na pia tunakushukuru kutupatia kituo cha hija cha Nyamatongo Msalabani, mahali walipokaa wamisionari wa kwanza mwaka 1880 hadi 1881. Tunakuomba tunapotambua thamani ya kituo hiki, utujalie utakatifu wa mtumishi wako Padre Kombarie aliyefariki hapa na kuzikwa maeneo haya, udhihirike na ikupendeza wewe atangazwe mtakatifu ili aimarishe imani yetu zaidi na zaidi. E Bwana. E Mungu, tunapofanya hija ya miaka 100 ya upadre na miaka 150 ya Kristo Tanzania, tunakuomba ulisaidie kanisa lako Tanzania ambalo maeneo mengi bado yanahitaji uinjilishaji wa kwanza, na pia uamshe moyo wa misionari, hasa watu wengi waitikie miito ya kutumikia katika kanisa lako takatifu. E Bwana. E Mungu, kwako miaka 1000 ni kama siku moja. Tunakuomba umpokee kwako mbinguni Padre Andreas Kombarie aliyefariki hapa hapa na Padre Paskari aliyefariki huko Wogoni, wamisionari walipokuwa njiani kuja Ziwa Nyanza, na wamisionari wote walioanzisha Kanisa Katoliki Tanzania, na marehemu wetu maaskofu, mapadre wote waliohudumu kanisa la Tanzania popote pale, na waamini wote waliopokea imani yako, wafikishe kwenye nuru ya uzima wa milele. E Bwana.
Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, Uliye pia asili ya wema wote, sikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara uliyetaka tulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na mpatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote, upate kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Flavian Kassala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ndugu zangu, kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu ninawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Eti ni wakati sasa wa komunio. Kumbe wengi jana tumepata nafasi ya kujitayarisha kwa sakramenti, kwa kupitia sakramenti ya kitubio, na hivi tunastahili leo kuendelea kupokea sakramenti hiyo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kumbe mapadri wataenea katika vibarabara vilivyoko kati yenu, na hivi yule anayekomunika basi uende pale utakapoona padri amesimama. Tujitahidi wale ambao hatustahili kukomunika kwa siku ya leo, aidha kwa sababu ya vikwazo vya Huu ni wimbo wa Kisukuma Hosia. Ekaristi. Uimbe kwa sukuma, piga vigelegele. Ucheze kidogo, ni wakati wa komunio eh? Uimbe zaidi na ucheze kidogo. Ni wakati wa komunio, usijisahau.
Tuombe. Ee Bwana, sadaka takatifu tuliyokutolea na kuila iwahuishe mapadri wako na waamini wako wote, nao wakishaunganika nawe kwa upendo wa milele waweze kukutumikia vema wewe mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu hili la sadaka ya misa takatifu ambayo imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Na leo hii tumehitimisha kilele cha jubilei ya miaka 100 tangu tupate mapadri wa kwanza, na tumehitimisha kijimbo. Lakini kitaifa tulifungulia katika Jimbo Katoliki la Bukoba mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Aliyekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika Jimbo Katoliki la Geita, eneo hili la Msalaba, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC1.